Na ndugu mtazamaji wa HOLYTOUCH Media, niko katika eneo la msiba wa mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Josephine Bakhita, na mbele yenu ni muasisi wa kwaya hiyo na ni mtu ambaye amehudumu naye kwa kipindi kirefu. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Pole na msiba.
Asante, pole nawe pia.
Kaka, wewe umehudumu pamoja na kaka Venance kwa kipindi kirefu kidogo.
Naam.
Unaweza kutuelezea kwa kifupi kaka Venance alikuwa ni mtu wa namna gani?
Nashukuru, naweza kumwelezea marehemu VENANS KOYESA kwa ufupi, japo sio kwa sana sana. Marehemu VENANS KOYESA tulianza naye utume katika ngazi ya VIWAWA parokia. Tukaenda ngazi hiyo, lakini pia tukawa na mchakato wa kuanzisha kwaya ya vijana parokia ambao ni hii ambao alikuwa anaiimbia marehemu. Katika mchakato huo marehemu VENANS KOYESA, wakati kwaya inaanzishwa 2015, yeye alikuwa na hudumu mwanakwaya wa sauti ya tatu, lakini pia akiwa ni mkutubi, yani mtunza vifaa vya kwaya. Naam.
Naam, na kwa wakati mnahudumu pamoja naye, najua wewe ni mwalimu wa kwaya. Katika ukufunzi wako katika kufundisha kwaya, vipi ulivyokuwa unakutana na kaka Venance? Namna ya ufundishaji wako vipi, ulikuwa unapata naye shida au ni mwanakwaya ambaye alikuwa anajituma sana katika uimbaji?
Kwa kipindi ambacho nilikuwa naimba naye na kumfundisha pia, ni mwanakwaya mzuri ambaye ukimfundisha mara moja mara mbili anashika kile ulichomfundisha. Kadri utakavyokuwa unamfundisha ndivyo atakavyokuwa anashika. Alikuwa ni mwanakwaya mzuri kwa kweli. Usumbuki hata akiwa peke yake kumfundisha huoni shida. Kiufupi alikuwa mwimbaji mzuri.
Naam.
Naam.
Na kipi ambacho hutokisahau kutoka kwa Venance?
Ukiacha tu uimbaji, binafsi VENANS KOYESA ni kama familia, kwa sababu wakati tunaanza kuimba kwaya mimi sikuwa mwalimu. Tulikuwa wanakwaya wote ambao tulikuwa tunafundishwa, lakini katika kufundishwa mimi sasa ilikuwa ni rafiki yangu zaidi ya, yani niseme kama ni familia. Kwa hiyo hata kama nilivyokuwa nimepiga hatua ya kuwa mwalimu nikaanza kumfundisha, nilikuwa namfundisha kama nafundisha familia. Kwa hiyo kimsingi kuna kitu ambacho sitaweza kusahau, kwa sababu maisha ambayo tulikuwa tunaishi naye, maisha tulikuwa tunaishi naye yalikuwa yananigusa mimi kama mimi. Tumekutana mjini lakini ikageuka ikawa familia. Kwa hiyo ni kitu ambacho sitakisahau. Ni mtu ambaye kwa kweli sijui niseme nini ili nieleweke, lakini kwa kiasi ambacho miaka hiyo ambayo tumeishi naye sitakaa kumsahau kwa haraka sana, kusahau utume wake na kusahau jinsi nilivyokuwa naishi naye. Yeah.
Basi kaka, mimi nikushukuru na nikutakie pole nyingi kutoka kwa HOLYTOUCH Media, na tuko pamoja katika kipindi hichi kigumu kwenu.
Asante sana.